Ambao wamepigwa na tauni mbalimbali, wako kanisani lakini wamepigwa na tauni, wako kanisani lakini wamekamatwa na shetani. Anasema hivi Mungu, ikiwa kutapatikana mtu ambaye anaweza akashuka akavunjika akabondeka mbele zake Bwana na kamuite, basi anaweza akaponywa, anaweza akafunguliwa, anaweza akawekwa huru, anga yake inaweza ikapona. Sijui kama kunaweza patikana mtu ambaye Biblia inasema atanyenyekea. Sijui kama kunaye mtu ambaye anasema nimechoka kwenda kwa kiburi, nimechoka kusema ile watu wananiona, nimechoka kubishana na watu. I have decided to go down. I have decided to lie down. I have decided to bow and to call upon the name of the Lord. Ukipatikana mtu kama huyo, basi unaenda kufunguliwa, maisha yako yatabadilika. Bwana atakuinua tena, Bwana atakuponya tena, Bwana atakutumia tena. Ninatamani kutembea katika humility. No matter how God blesses me, no matter how God uses me, no matter where God takes me, I declare in the name of Jesus that I desire to remain humble. Wakati unabaki kuwa humble, that's when he will call God and he will answer you. Hapo ndipo utamuita, ataitika. It doesn't matter the level of destruction katika maisha yako. It doesn't matter the level of pain in your life. Kinachojalisha ni ndani yako kupatikane kunyenyekea. Na watu wengine hawaongeangi, lakini wako na kiburi ya mwaka, lakini hawaongeangi. Unaweza fikiria ni mpole, lakini ukikaa naye utajua ana kiburi ya mwaka. Mtu ambaye ana kiburi hawezi kutii, cannot obey. Kwa nini atii? Ananiita kama nani? Ananiambia kama nani? Na hiyo ndio tabia ambayo iko kanisani, hata hapa kwetu iko. Vitu ndogo ndogo zile unafanya ndio Mungu anaangalianga. Mungu angalii vitu vikubwa, wewe si malaya. Pengine angalie hiyo vitu kubwa. Lakini wakati nimesimama tu hapa nikasema watu wasonge mbele. Nimesema mara ya pili watu wasonge mbele. Wewe umeketi ukaweka mguu kwa ingine. Swali ni je, hukusikia? Ulisikia? Inaonyesha kiburi. The smallest things that you do. Ndio wakati mwingine Mungu anaziangalianga. Kama alikuwa anataka kukubariki anasema huyo bado hayuko tayari. Kama alikuwa kuponya anasema huyo ngoja kwanza, anapita. Ni mara ngapi umepitwa kwa sababu ya vitu ndogo ndogo? Ni mara ngapi umepitwa kwa sababu ya kiburi? Heri Mungu atusaidie kanisa. Zingine baraka zetu ni sisi tulizifunga. Breakthrough zetu zingine ni sisi tulifunga. Amani yetu ingine ni sisi tulifunga. Kuna hazina zetu ni sisi tulifunga. Kwa nini tulifunga? Kwa sababu kama nitafunga mbingu, kama nitatuma nzige, kama nitaleta tauni, lakini nipate mtu wa kunyenyekea. Yuko wapi wa kunyenyekea? Wewe hata kwa nyumba yako uambiwangu, wewe ndio kusema. Hata kwenu uambiwangu, hata kanisani huwezi kusema, lakini ndani yako huwa unasemanga isaka tuanze msacha wanje andakawata nabe pastor isaka toka panje si andakawata nabe pastor. Hautamki tusikie, lakini ndani yako iko. Now that is the attitude ambayo Mungu anaangalia. Utashinda kulia machozi mama, lakini hutawaiona Mungu. Utazidi kuingia ibada zote, Milima utaenda, but you never see God. Why? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Let us go back to our old roots. Turudie ule upendo wa Mungu wa kwanza. Wakati sauti ya Mungu ilikuwa inanena, watu wanatetemeka. Wakati watu walikuwa wanakuja kanisani, wanaanguka chini mavumbini, wanagaragara wakiliita jina la Bwana. Siku hizi people are so nice and cute in church, hata hawezi kupiga magoti. Kuna mtu tangu wakati aliingia hapa hajapiga magoti mpaka vile ataenda, lakini amekuja kuabudu na kusujudia Mungu. Swali langu ni je, umesujudia Mungu wewe wakati ulikuja kanisani? Mimi sikushambulii na kufundisha. Vile kanguo yako kalikuja kakiwa kasafi, ukipiga magoti katachafuka. Pride is not spoken, it is the little things that you do. Wakati Mungu anaona umekuja na suti yako na rinda yako ya bei, umelala, umedharau, umepuuza watu, ni nani ataniona? Nataka nimuone Mungu, nataka nitoke na Mungu, nataka nisaidiwe na mbingu. These are the people ambayo Mungu anatafuta. Ikiwa anaweza kupatikana, moyo wake unaweza kuwa store ya kubeba Mungu. Moyo wake unaweza kutumika kufanya vitu vikubwa. Anaweza kutangaza mambo nayo yakafanyika. Atarogwa harogeki, atafungwa hafungiki, kwa sababu ndani yake amebeba moyo wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Daudi katika Biblia. Huyu Daudi si kwamba alikuwa afanye dhambi, lakini kwa sababu ya humility yake, kila wakati alikuwa anakosea, anajirudia na anajua nimekosea Mungu, na anaenda anaanguka chini, anaita dhambi na jina yake. Hataki kujua wafanyikazi wake wanamuona, hataki kujua mabibi zake wanamuona. Alikuwa anafanyianga Mungu vitu kutoka kwa moyo. Sijui kama kanisani bado kuna watu wa kupatia Mungu service kutoka ndani ya mioyo zao, mpaka Mungu akamuita a man after my own heart. Oh my God. Tangu wakati wa Daudi sijasikia mwingine mwenye aliitwa hivyo, a man after my own heart. Daudi, sasa roho yangu ni kama roho yako. Na Mungu anamwambia hivyo Daudi baada ya kulala na mke wa Uria, mtu ambaye alichukua bibi ya mtu mwingine na akaua bwana yake. Lakini Mungu anakuja kusema roho yako ni kama roho yangu. Daudi alianguka chini akalia, makamasi na machozi zinamwagika na mate zinachanganyika. Mwanaume mfalme amevunjika, amebondeka. Kuna mtu kanisani hata kuambia tu mwenzake pole wakati amemkosea hawezi, heri umuue. Pole tu, hata si ya machozi, pole ya maneno makavu hawezi kusema. Hata akikosa kanisani hawezi, heri abadilishe kanisa. Kuna mtu ukimrekebisha kanisani, heri aende kanisa ingine, lakini hawezi kutambua nilikosa. Akakuja akasema, jamani kanisa, ninatubu, ni rehemu. Na vile hawezi kutubu kanisani, hawezi kutubu hata akikosea mwingine. Tunakaa na watu ambao wamekaa rebels, kazi yao ni to turn from one church to another. Wakati amerekebishwa, wakati ameonywa, wakati amekemewa, brother, tabia yako hii yenye unaenda nayo si mzuri. Badala ya kurudi chini, anyenyekea, tubu. Unaona mimi niko sawa, makanisa ni mengi, heri makanisa ni mengi, si utaenda, lakini Mungu si wengi na standard ya Mungu si mingi, it is the same. Utaenda kwa hiyo, lakini bado kuna kitu Mungu anakitafuta. Mungu akamwambia Daudi, moyo wangu ni kama moyo wako. Aliona kitu kinaitwa humility ndani ya huyu mtu. Tunaishi katika dunia na wakati mwingine unaweza kosea. When last did you go before the Lord ukapeana toba ya kweli, toba halisi, ukaambia Mungu, ninajutia makosa? Hawezi ukapeana toba ya kweli kama ndani yako hamna kunyenyekea. You must humble, uvunjike, ujutie makosa, utambue makosa, ndipo umrudie Bwana.
Huwezi ukakimbia kwa Mungu akusamehe wakati wewe huwezi kusamehe wengine. Umebeba watu ndani yako, lakini kwa Mungu unamwaga machozi anisamehe, hawezi akakusamehe. Anasema siwezi nikawasamehe msiposamehe wengine. You must be ready to release other people for God to release you. Precious people, I'm come here to encourage you. Let us go back to our first love. Wacha turudie our first love. Let humility be restored in church. Kama utarekebisha mwenzako, mrekebishe kwa unyenyekevu, mrekebishe kwa upendo. Kama utaongea na mwenzako, ongea naye kwa upendo, ongea naye kwa unyenyekevu. Kama utatumikia Mungu, however much Mungu anakutumikia, tumika kwa unyenyekevu, tumika kwa upendo. Kuna pasta mmoja ambaye nilimwalika, nilikuwa wakati ule nilikuwa naanza kanisa tu, nilikuwa na kama it was our first crusade, nilikuwa naelekea kumaliza miaka 2. Nika approach huyu mtu wa Mungu, nikamwambia kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu anajulikana sana na anaimbanga nyimbo hizi za gospel. So I approached him. Kuna pastor alinipea namba yake. So I approached this man of God, nikawa namualika at least. Unajua ukiwa na crusade na watu wasikie mwimbaji mkubwa anakuja, watu wanakujanga, si ni kweli? Watu wakisikia umeita mwimbaji mkubwa. Sasa kuna wale wanakujanga tu kuona huyo, na unapata kanisa imejaa na ama crusade. Wanakuja tu, acha twende tuone Gloria Muliro, acha twende tuone Ali Mukhwana, vitu kama hizo. So they are coming. So I called that man. Wakati nilimpigia simu nikamweleza, nikamwambia you have a young church, hata bado ndio tunaanza tu. Akaniambia yeye akienda mahali anaenda na timu yake, kama akikuja na watu wachache ni watano, na lazima niwachukulie hoteli, kila mmoja umchukulie hoteli. Sasa nichukue rumu 5 na nilipie chakula huko, kwa sababu hawakulangi kwa nyumba za watu ama kwa makanisa. Sasa nilipe hoteli rumu 5 na niwalipie chakula kwa hizo siku zenye nataka, alafu nimtengenezee ile shukurani ya kwa sababu naanza na anaelewa mambo ya kuanza huduma, nikimtafutia kama 50K haitakuwa mbaya. Kunisaidia tu, yani hajanilipisha, yani hiyo ni kunisaidia tu, na nimlipie tikiti. Si amenisaidia? Si amenisaidia? Hajanisaidia? Sasa nikashangaa kama nikulipisha ingekuwaje? Nilipe rumu 5, rumu moja ni 2,000 kama hujalipa chakula. 5. Inamaanisha ni pesa ngapi kwa siku ya hoteli? 10,000. Ni bed and breakfast, lunch na supper hakuna. Niongeze 50K. Nilipe tikiti ya wao wote watano ya kuja na kurudi. Sasa inafaa nikuwe na kama 200,000. Nilimwambia tu, God bless you man of God, I'll come back to you. I didn't go back mpaka leo. So Mungu atanisaidia if I'll go back, I'll go back to him. I'm not judging that man of God. I'm not judging him. Simuhukumu. But where do we have these people that can serve God in an act of humility without considering even what they will get in return? Bila kuangalia ni nini utapata katika hiyo huduma ambayo unatumikia Mungu. Hiyo mchezo inakuanga na waimbaji na wacheza vyombo. Kuna mwingine nilikuwa na kuruseti pale Mwibona, nikamlipa 1500 mtu wa piano. Yaani hiyo ni 500 kwa siku, alafu siku 3. Unajua hakukuja. Amekula pesa yangu. Ni keyboardist mzuri sana, mzuri sana, hakukuja.
Lakini leo hivi, wacha nisiseme. May God give us the grace.